Leo tujataka tuambie kuhusu the tech ambayo gari inakuwa imekuja nayo, sijui kama cruise control, sijui vitu ambavyo zile driver package, driver assistant package zile. You all know kwamba kwenye Audi ambayo ni ya mwaka 2011 vitu cruise control kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Cruise control ipo, haina maajabu sana. Sisi point ambayo nataka tu prove leo ni kwamba licha ili gari kuwa na engine kubwa sana ambayo ni CC 3200 kama Watanzania wanavyosema, consumption yake sio mbaya sana kwa mjini, kwa sababu just imagine sisi tumekuwa tunaendesha niseme rough, sawa, tumekuwa tunaendesha rough na mpaka dakika hii tumeshatembea kilomita kama ni 50, kama 50 kasoro hivi, lakini tuna average 7 kilometers per liter, na iko very accurate kwa sababu actually mwanzoni tuli estimate kwamba tunatakiwa tutengeneze tutembee kilomita 7 per liter kwa mjini, ambao mimi nafikiri it's quite fair kwa gari ambalo lina this much power, ambao ukitaka kukimbia kama hivi ni swala la kukanyaga tu mafuta ni kuondoka, yani ni kibati muda wote, breki zipo za kutosha. I mean, what else do you need? I mean, kwa sababu kumbuka at the same time muda huo unaweza kuwa unasema kilomita 7 ni chache. Kumbuka kuna Harrier 240 ambayo yenyewe town hapa inacheza kilomita hizo hizo 7 8, lakini huwezi ukacompare power ambayo Harrier anakupa to this. This is way more powerful, more stable, more safe. Sasa sijui unataka nini kingine? Sasa our argument ni kwamba ni bora kununua yenye engine ya 3.2 kwa sababu hizo hapo, kwamba licha hata kama consumption ya mafuta itakuwa ni kubwa ndio, lakini it's a way more durable car na haiharibiki mara kwa mara, engine yake haiharibiki, haina vitu vingi ambavyo vinaweza vika go wrong at any time kama let's say kwenye zile engine zingine. Sawa. So that being said, kitu ambacho tulikuwa tumewaambia tutaonyesha kwenye application ya Cassandra ni kwamba tangu tumeanza mwaka 2021, tume launch application ya Cassandra mwaka 2021, si ndio? 2021. Watu ambao wamekuwa wanakuja kwenye platform wamekuwa always wanajaribu kutupa some new ideas kwamba jamani, mfanye kitu hiki, fanye kitu hiki, and kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanyia kazi, kuna mengine ambayo maybe ni ya baadaye sana, lakini kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiomba kwa muda mrefu sana ni kwamba somehow tafuteni namna ambayo East Cars mtakuwa mpo kwenye space ya uuzaji wa magari. But then again, sisi hatuna mpango wa kuuza magari. Sawa. Lakini tukasema the thing ambayo tunaweza kufanya ni kujaribu kusolve tatizo ambalo lipo katika uuzaji wa magari. Sawa, ndani ya nchi. Let's say sasa hivi mfano wewe mtu ambaye unanisikiza sasa hivi unataka kuuza gari yako. Tanzania nzima hakuna marketplace ambayo ni ya magari tu ambapo unaweza ukaenda ukaweka tangazo lako pale kwamba jamani, mimi nauza hii gari. Na mtu akitaka kununua hii gari anakucontact wewe mwenyewe directly ambaye ni mmiliki. Hiyo sehemu au niseme hiyo marketplace sasa hivi Tanzania haipo. Sawa. Lakini kupitia Cassandra sasa hivi tunaweza tuka offer hicho kitu kwa wananchi kwamba okay fine, hii ni marketplace kwa ajili ya watu ambao ni wanapenda magari, ni wapenzi wa magari. Kwa hata wewe sasa hivi kama unataka kuuza gari yako unaweza ukaenda pale ukaweka ad yako, bana, mimi nataka niuze gari yangu hii hapa, details zake ni hizi hapa. Sawa. And you never know, unaweza kupata mteja ambao akawa interested na hilo gari na kununua, kafanya biashara ambayo ni haraka zaidi. So tukaona tuanzie hapo kwanza kwamba okay, say ukitaka kuuza gari, wewe ndio mmiliki kwenye gari, unataka kuuza gari, kwa wewe una sehemu yako ambayo unaweza ukaenda ukauza gari yako freely, yani no kushikana shikana mashati wala nini, just naingia privately mimi mwenyewe naweka gari yangu picha zake pale, naweka details zake na upload. Nafikiri inaweza katengeneza a much more friendly place ya watu kufanya biashara, and eventually baadaye maybe na sisi East Cars tunaweza tukatafuta namna ya kuweza kuverify baadhi ya magari ambayo yana fine yanakuwa yanauzwa kwenye platform yetu maybe. Sawa. Hili ni tatizo ambalo Watanzania wengi sana mmekuwa mnaliface, na kama bado uhisi hili tatizo limekufikia wewe, sio mbaya, eventually ukifika utaona umuhimu wa solution ambayo tunajaribu kuoffer sisi hapa. So that's the thing ambayo nilikuwa nataka niwaambie kuhusu Cassandra. Kwa sasa hivi kama huja update application yako Cassandra au huja download application ya Cassandra, hakikisha kwamba una download sasa hivi, ucheki, alafu utupe feedback yako. And nitajaribu kusema hivyo vitu vyote in summary.